Yaani wewe jana usiku sijapenda hata ulichonifanyia. Kukuita kote kule ukaamua kunikaushia.
Nisamee bure, sikuwa sawa.
Haya, kaka Zebanga ameshaoa.
Hongera zake, namtakia kila la heri.
Yaani harusi ilikuwa pambe hatari. Natamani hata ungekuwepo ungeona.
Ningekuwepo lakini sikualikwa.
Ulirudi kimya kimya hapa.
Yaliyopita amepita, tugange yajayo tu.
Vipi? Upo sawa lakini?
Ya, kwani unanionaje?
Afadhali umefika wifi. Maana huyu kaka yako ni pasua kichwa. Kila siku ana kazi ya kunilisha madagaa, ugali, maharage. Kama tupo gerezani vile.
Mke wangu, yaani mdogo wangu ndo kwanza kafika, hata kumkaribisha bado ushaanza kuongea. Alafu hayo maneno gani naongea mbele ya mdogo wangu?
Acha nimwambie ukweli, ujisikie aibu. Labda na mimi nitakula mapochopocho.
Mke wangu, mbona unataka kumkufuru Mwenyezi Mungu? Hayo maharage, hizo bamia unazozisemea, kuna watu wanatafuta hata wapate mara moja kwa wiki, hawapati. Wewe mshukuru Mwenyezi Mungu unapata hayo mambo, unakaanga, unafanya nini? Alafu isitoshe hizo mboga unazosemea ndo zilizotukuza sisi na mdogo wangu. Mbona tupo hapa?
Ah. Kwa hiyo kumbe unanifanyia hivi kwa sababu wewe ndio vitu ambavyo umekulia. Kwa hiyo mimi unanilisha mboga za ulisi, si ndio hivyo?
Wifi, wala hata usijali. Mimi namjua kakangu vizuri sana. Nadhani atalifanyia kazi hilo swala. Alafu kakangu anakupenda mno. Kwa hiyo hawezi kukubali unalalamika muda wote.
We mtetee tu, mimi nitavumilia. Nikishindwa nitaondoka nyumbani kwetu. Hiyo talaka yake hiyo itanifuata nyuma. Sawa mama?
Mdogo wangu, karibu.
Asante.
Karibu hivi.
Namuonea huruma sana kakaangu.
Kwa nini?
Hali ya ndoa yake hata sio nzuri. Mwanamke aliyomuoa ni mshari na ana mashauzi kibao.
Inatakiwa avumilie na mfundishe kwa utaratibu. Ndoa sio lele mama.
Hajafundishwa kwao huko ndo aje kufundishwa na kakaangu.
Kwani tatizo nini haswa?
Bibi yule anataka vitu ambavyo kakangu hana hata uwezo navyo.
Lakini bora amesema ukweli wake, anastahili kupata anachokitaka.
Bora sasa angeomba hata kwa upole. Analazimisha na anatishia hadi kuondoka.
Habari zenu?
Nzuri. Vipi, mbona huitikii na umesalimiwa?
Hapana. Da, sijamuona muda mrefu na wala sikutegemea kama nitamuona sehemu hii.
Kumbe mnafahamiana?
Oh yeah, tunafahamiana. Mimi ni dadake wa mtaani, lakini nilisafiri kidogo, sasa nimerudi. Naitwa Oldia.
Ah, mimi naitwa Kibanio. Ni mke halali wa Zebanga.
Oh. Nafurahi kukufahamu Mrs. Zebanga.
Haya. Karibu wifi. Karibu nyumbani.
Okay, asante.
Naona tumekutana tena.
Ya, tutakutana sana maana mtaa ni mdogo. Njia zetu ndo hizi hizi.
Yaani una vituko wewe.
Mangi, mpimie unga kilo 10 na tray moja la mayai wifi yangu.
Asante wifi, ubarikiwe.
Hii itakusaidia kununua nyama.
We, wifi kweli? Wifi umejua kunikosha leo. Yaani hapo umenifurahisha hatari kunipa hela.
Usijali, hilo ni jukumu letu kukutunza.
Aswa majukumu yako unayajua. Wewe kweli mume, unajua jukumu lako lipi kwa mkeo.
Mangi, shika lako. Wifi, acha mimi niende.
Kwa nini najua hapa kuna bidhaa unachukua?
Hamna, nilikuwa napita tu.
Basi poa wifi yangu.
Haya.
Jamani. Nikipata mawifi kama hawa 10 tu, sina kuwa bosi mtaa mzima. Hey! Mangu hayo. Pima aga basi na wewe mbona chelewesha jamani? Mume wangu, yule dada yako wa mtaani ana roho nzuri sana. Nimekutana naye dukani, yani kaninunulia mahitaji yote muhimu ya nyumbani.
Dadangu? Dadangu gani?
We na wewe, si yule olo.
Mungu ambariki.
Kwa kweli amina, atambariki sana. Mimi mawifi kama wale ndo nawapenda. Wifi ukutane naye, wifi akupe vitu. Wifi anakubesi mpaka mwenyewe unasema wifi huyu kachelewa wapi? Sio mawifi tu wa mdomoni, maneno kibao, watu wanaongea vitu visivyoeleweka. Mimi siwapende mawifi kama hao. Mimi napenda mawifi kama wale. Yule ndio wifi yangu wa faida hapa mjini. Yani leo naona nikilala namuota. Zaga kama zote ziko ndani, zinapumua size. Na si unajua ndo mambo ninayoyapenda. We, nampenda hadi basi. Yule ndo wifi yangu wa faida mjini. Oh, kumbe wifi.
Habari zenu wapenda nao?
Nzuri.
Kaka, mbona uitikii?
Samahani dada yangu. Stress tu, unajua kichwa kina mambo mengi sana.
Jamani wifi, si ujitahidi basi kumtoa stress kakaangu.
Namtoa sana stress. Yeye mwenyewe tu ndo anataka kustressika.
Aya, pandani basi niwape lift.
Hapana. Tunaenda karibu tu hapo, muda sio mrefu tunafika hapo. Tunakaribia kufika tu, wala usijali. Wewe nenda tu.
Karibu ya wapi? Sikiza hivi nikwambie, tunapokwenda si mbali. Yaani safari bado changa kabisa. Kaka yako nimemwambia tukodi boda boda, kaanza kuniletea bajeti zake zisizokuwa na msingi. Nipe mimi, nipe mkoba wangu mimi niondoke. Mimi naondoka. Kama unataka kutembea tembea peke yako. Mimi sitembei. Napanda zangu gari. Yaani mimi sipande gari nitembee kwa mguu. Anaumwa nini? Kwa heri. Mme wangu, ikisosoli utoninunulia mimi si enjoy wala nini?
Usijali mke wangu, nitakuchukulia simu nyingine.
Sio utanichukulia simu nyingine. Nataka Samsung S10. He? Mbona niangalia hivyo kwa huruma? Kwamba nikuonee huruma au?
Mke wangu, unataja hiyo simu unajua bei yake au unaongea tu?
Yaani unanichekesha kweli. Mimi sitaki kujua habari za bei. Mimi nimekuambia nataka simu na uninunulie. Usiniambie habari za bei.
Bora tu nikwambie ukweli mke wangu, mimi uwezo wa kununua hiyo simu sina.
Unao?
Sina.
Unao?
Sina.
Uwezo wa kuninunulia unao? Hauna vipi?
Unanilazimisha au?
Unao. Na hapo usiponinunulia humu ndani hapapikiki, hapaliki, maji sichote. Nimekuambia nataka hiyo simu. We vipi?
Hebu ngoja kwanza. Kwani ni hilo tu au una jambo lako lingine moyoni mke wangu?
Jambo langu lingine lipi? Wewe nunua hiyo simu afu uone kama kutakuwa na maneno maneno humu ndani. Mimi nimetoka kutumia kiswaswadu kama mzee. Mimi kijana natumia kisimu kama hivi. Kweli? Kweli mume wangu? Mimi hii simu siitaki. Sijazeeka, umenielewa? Nataka simu. Bila hivyo panachimbika humu ndani. Sijui umenielewa?
Mungu nisaidie.
Kuniona?
Samahani mdogo wangu, nilikuwa sijakuona.
Tatizo mawazo, punguza mawazo kakaangu, yatakuua.
Si unajua tena wifi yako.
Ana nini tena?
Yaani leo kaja na kubwa kuliko. Eti anataka Samsung.
Eh? Ah, mwanamke kiboko. Anataka Samsung. Haya, kakaangu sawa huu. Unaitolea wapi?
Licha ya kuipata au kuikosa, mimi hata kama ningekuwa na huo uwezo, si bora nifanye miradi ya maendeleo. Hata nifungue banda la kuku huko chini.
Yaani una haki ya kuwaza. Yaani una haki ya kutembea peke yako unaongea. Pole sana.
Asante mdogo wangu. Unaenda nyumbani au?
Eh.
Ngoja nisogee mbele bwana.
Hodi.
Wifi zangu karibuni. Karibuni sana jamani.
Asante.
Karibuni.
Karibu.
Karibuni mkae. Karibu ukae.
Za saizi?
Salama, sijui za mtokako.
Salama tu.
Wifi vipi? Kaka amelala au ametoka?
Alale panalalika. Tangu nimjuze kuhusu swala la simu, humu ndani hapalaliki, usiku kucha anaweweseka.
Ni yako hii.
Hii simu ya kwangu? We. Kweli simu ya kwangu? Asante wifi yangu. Ukisikia kupendwa, kupendwa ndio huko.
Sisi tumekuletea hiyo simu ili usimpe stress kaka yetu.
Yaani wifi yangu ile ondoa shaka. Kwa simu hii, mbona hamna stress tena hapa ndani? Hakuna stress, hakuna kelele, hapa mwendo wa kuperuzi tu. Yaani nilikuwa naitaka hii simu muda mrefu.
Aya, basi acha sisi tuende. Hatuna muda tena.
Jamani, basi mkae hata kidogo. Sio ndio naandaa tena chakula hapa jamani.
Sisi tuko sawa, usijali.
Mke wangu Yesu umempatia wapi?
Ah.
Kuna chongea ukielewi au unachekesha?
Jamani, watu na mawifi zetu mjini. Upo. Hatuna show mbovu, hatuna pambambo. Tunaendelea kula raha.
Unamaanisha nini?
Namaanisha hivi, yule Olo mzungu sana. Yaani kaja, nimelalamika kidogo tu kuhusu simu. Hakuwa na maneno mengi. Kanipa hapo hapo.
Kuna maanisha Ola amekuja hapa?
Ndio, kaja.
Kapajuaje?
Akuja mwenyewe, alikuja na wifi Momo. Kuna shida kwani?
Hamna shida.
Huu vipi? Jamani.
Yaani mdogo wangu umenisababishia sana matatizo kwenye familia yangu.
Tatizo gani hilo kaka?
Yaani tangu yule rafiki yako wala mnunulie simu mke wangu, pale nyumbani hamna kazi yote inayofanyika. Akiamka asubuhi anajisnap, Anapiga picha, akijitahidi anaposti. Yaani pale nyumbani sasa hivi hakupikiki, hakuliki. Yaani hakuna kazi yote inayofanyika pale nyumbani kwangu.
Hapo sisi kosa letu lipi? Kwa sababu huyo mke wako yeye ndo anatamani vitu kama hivyo. Na sisi tukaamua tumtafutie furaha yake. Tumempa kila anachokitaka. Tena usimlaumu Olo wala usinilaumu mimi. Umlaumu huyo huyo mke wako.
Mdogo wangu, shida sio kuchunguza wala nini. Mimi mke wangu kabla sijamuoa alikuwa kabisa amenyoka, yuko vizuri. Ila tatizo lilianza pale nilipomweka ndani.
Ndo mke wako tena, mrekebishe.
Kwa hiyo mke wangu tangu asubuhi upo tu na chati. Ndani kuchafu, vyombo vichafu, cheki mazingira tulio kama machafu. Wewe una chati.
Samahani sana. Naomba usinifokee. Tumeelewana eh?
Sikiliza mke wangu, mimi sikufokei, nakwambia ukweli.
Sikiza nikwambie. Mimi hapa sikuja kupika wala kufanya usafi.
Ila
Nadhani wewe mtu mzima unaelewa. Kwani mpaka nikwambie? Naomba simu. Nipe simu yangu bwana. Naomba simu.
oh, tulia, sikupi simu.
Naomba simu yangu, umenielewa? Mwenye hiyo simu alivyoninunulia kaninunulia kwa mapenzi yote, hujaninunulia wewe hiyo simu. Nipe simu. Nipe simu bwana, nipe simu yangu. Wewe vipi? Wewe simu yako. Aliyeninunulia hii simu ameninunulia kwa mapenzi yote ili niitumie nijinafasi. Tumeelewana? We vipi? Huyu vipi? Nimekwambia uninunulie simu, umelukaluka hapa wewe mpaka basi. Mtu kaja kaninunulia simu mwenyewe nitumie nijinafasi ni enjoy, unakuja unanipropoa unataka kuniingia kwenye mambo yangu. We vipi? Usinichanganye. We kama umekasirika, kasirika, vimba, pasuka na wala unishtue.
Hello. Balaa gani tena? Mbona unanitisha? Ah, kwa nini jamani? Kila ninalofanya inageuka kuwa baya. Hapana. Hii sasa ni too much. Yule mwanamke ana matatizo sana. Hafai kuwa mke. Tuache tu. Ugomvi wa mapenzi huisha kwa mapenzi. Lakini mimi sitosita kusaidia jambo lililo ndani ya uwezo wangu. Aya, basi sawa.
Karibu.
Asante. Habari yako anko?
Nzuri.
Samahani, mimi nilikuwa na shida, naomba unisaidie.
Naweza kusaidia lakini mpaka nijue shida yako ni nini.
Mimi na shida, naomba kazi za ndani, kwa sababu naweza kupika, kuosha vyombo, kudeki pamoja na kufua hadi kunyosha nguo.
Ah, kuhusu kazi. Kweli kabisa mimi nahitaji mdada wa kazi. Ila shida moja mdogo wangu. Mimi kipato changu hakiruhusu. Yaani inamaanisha hela ya kulipa wewe sitapata kwa sasa.
Kuhusu hela hata usijali, mimi nikipata sehemu ya kula na kulala hamna shida.
Kwani ina maana wewe una ndugu hapa Dar es Salaam?
Mimi sina ndugu hapa Dar, alafu mgeni, kwa hiyo natangatanga tu njiani.
Basi kama ndio hivyo mdogo wangu, hapa kazi umepata. Hapo utakaa hapo utasaidiana na mke wangu kazi za ndani hivyo. Maisha yatasonga.
Asante sana kakaangu, nashukuru.
Usijali mdogo wangu. Na mke wangu mwenyewe huyo hapa.
Ha?
Kama alikuwa.
Baby. Afadhali nimepata mfanyakazi. Maana mimi niitwe boss lady. Karibu binti, kazi umepata. Jisikie uko nyumbani, jisikie huru, kuwa na amani.
Nashukuru sana dadangu. Yaani sikujua kama mna moyo wa ukarimu kiasi hichi.
Na pia usijali kuhusu kazi, mimi nitafanya kila kitu hapa nyumbani.
We. Usijali. Utakaa hapa, utafanya kila kitu. Kikubwa tu kazi ufanye, sawa? Eti mume wangu.
Na ulipopavuka vipi?
Nimefurahi mume wangu, wewe hujui. Leila,
Abe dada.
ukimaliza kuna sehemu nataka nikutume.
Sawa, hamna shida.
Alafu lile pipa ndani halina maji, kwa hiyo usisahau pia kulijaza, sawa?
Ah, sawa.
Unanishangaza wewe binti. Kweli wewe wakuja.
Kwa nini unasema hivyo dada?
Yaani kazi zote hizo unazozifanya unahangaika. Mshahara ugali na kulaza mbavu zako pale kwenye sakafu.
Yote maisha dada. Hata mimi natamani kuwa kama wewe.
Unatamani kuwa kama mimi? Tena ishia hapo hapo, sawa? Mimi nitabaki kuwa mimi na wewe utabaki kuwa wewe. Usitamani kuwa kama mimi, sawa? We vipi?
Lakini sijasema kwa ubaya dada. Nisamehe.
Hebu endelea kuosha vyombo usije ukaniharibia siku.
Ah, Leila.
Abe.
Naona unafua eh?
Eh.
Sasa sikia, nitengee kwanza maji ya kuoga nioge. Jimwagie mwagie maji kidogo.
Sawa. Unataka kufanya nini? Niache bwana, mke wako yuko ndani atasikia. Niache.
Tulia.
Niache.
Ngoja.
Niache, mke wako atatukuta.
Fezuli mkubwa wewe. Unataka kumbaka mtoto wa watu? Kwani mimi sipo? Alafu una maana gani? Una upiru sana? Eh? Kwa kitu gani hasa anachokuzuzua huyo binti? Kwa kitu gani?
Mke wangu, ongea taratibu, utaniaibisha mbele ya watu.
Nisikuaibishe. Si umetaka mwenyewe. Naongea majirani wote wasikie kwa hicho ulichokwenda kukifanya mchooni. We mpuuzi nini? Hasa nisikize nikwambie. Wewe si umeanza? Mimi namaliza. Nipe talaka yangu na nachukua kila kitu humu ndani cha kwangu. Sikuachii hata kijiko. Hata kijiko sikuachii.
No, no, mke wangu usifanye hivyo please. Haya mambo yanaongeleka please.
Yanazungumzika. Wewe si unamtaka huyu binti? Sasa kama unamtaka huyu binti, baki naye, mfanye mkeo. Tena itakuwa afadhali sana kwa sababu huyu binti hapa mjini hana pa kuishi. Utaishi naye wewe.
Madam, ukiondoka tunaondoka wote.
Tuondoka wote wapi? Unaenda na nani? Mimi na wewe ndugu, tumezaliwa pamoja. Mimi nikiondoka na wewe ukiondoka, unaondoka kivyako. Alafu mbona wewe bado binti mzuri tu, eh? Kidogodogo utapata wanaume wa kukustiri na sio mimi. Umenielewa?
Ndo kama hivyo mdogo wangu. Yaani kosa langu moja tu kumtamani Leila. Leo ndoa yangu imevunjika.
Pole sana kaka. Ila mimi binafsi siwezi hata kukulaumu. Kwa sababu najionea sawa tu. Yaani bora ulivyompa talaka yake akaenda.
Kwa nini sasa?
Unauliza kwa nini? Wewe mwenyewe huoni yule mwanamke alivyokuwa anakufanyia? Alikuwa anakueleleza kama nini? Namshukuru Mwenyezi Mungu alivyomuondoa kwenye maisha yako.
Kwa hiyo ina maana mdogo wangu umefurahi, si ndio?
Yaani nimefurahi sana, tena sana. Na kwa furaha nilokuwa nayo, natamani hata nikachukue vigoma, vitarumbeta vyote nivilete hapa uani, nishangilie.
Yaani mimi mdogo wangu nimetoka nyumbani na kuja hapa. Nafikiria nikikuelezea mdogo wangu utaumia, utasikitika na mimi. Kumbe ndo kwanza mwenzangu nafurahi.
Lakini kaka, kwa sababu gani usimrudie Olo tu?
Hilo swala la Olo mdogo wangu, nafsi yangu inanisuta sana. Nilimkosea sana Olo. Nimeshindwa kutimiza ahadi yake.
Ila mimi imani yangu ni kwamba bado anakupenda. Jaribu second chance, unaweza ukampata. Kwa sababu gani kaka? Yaani Olo hataki kusikia kabisa unapata tabu. Na ndio maana alikuwa anampa mke wako kila kitu ambacho ulipaswa umgee wewe.
Naanzaje mdogo wangu? Nitaanzia wapi? Nikikumbuka changamoto za mahusiano yetu tuliyokuwa nayo mwanzo. Ha? Na jinsi nilivyoshindwa mimi kutunza ahadi tuliyowekeana. Naanzaje? Naweza kumuingiaje?
Mimi sitaki uolewe na ule mpuuzi wako.
Daddy please. Usimwite mpuzi mume wangu mtarajiwa.
We. Nani amekula mahali ya yule? Mume mtarajiwa? Ina maana haya naongea mimi yanapitia huko yanatokea huko, si ndio?
Baba Olo, mbona unataka kuniumizia binti yangu mbele ya macho yangu?
Mwache aumie na ikibidi afe tu kabisa. Nataka kunikaribisha umaskini mimi kwenye familia yangu. Alete maskini mimi hapa. Amekosa wanaume wa kuolewa nao. Eh?
Na msipokubali niolewe naye, nitafanya kitu kibaya. Nitajiua na mtawajibika kwa hili.
Unashangaa nini? Si umemsikia mtoto alichokisema hapa?
Yule hawezi kujiua, anatishia tu.
Usiseme anatishia nyau, Baba Olo. Sitaki ucheze na mchango wangu. Olo!
Nini?
Nabanga nisaidie.
Shida nini? Olo, tulia basi, nisikilize, acha kulia. Acha. Relax.
Yaani hapa najisikia kufa kufa. Na nikifa mimi shida ni wazazi wangu.
Wazazi wako wamefanya nini tena Olo?
Eti hawataki unioe kisa maskini.
Olo mpenzi wangu. Pole, lakini wazazi wako wako sahihi. Mimi kweli ni maskini.
Olo, naomba twende nyumbani tukazungumzie haya. Achana na huyu mpuuzi. Olo.
Wewe. Utakuja wewe wazazi wako wa pressure unajua.
Hapana mpenzi. Mimi natoa somo kwa wazazi wenye tabia kama za wazazi wangu. Kukosa pesa sio dhambi. Tusitumie vipato vyetu kubaguana.
Maskini anaweza kumpenda tajiri na tajiri anaweza kumpenda maskini. That's all.
Basi endelea kutoa somo mpenzi wangu.
Baba Olo, yaani hakikisha mwanangu akijua, haki ya Mungu utanitambua.
Acha upuuzi wako wewe. Hata mimi nina uchungu na binti yangu vile vile.
Kwa uchungu gani uliokuwa nao wewe? Eh? Una uchungu wewe? Mimi ni mama. Olo amekaa tumboni mwangu miezi 9. Lazima niwe na uchungu naye.
Mimi ni baba. Wewe ukubuya mchanga ukajaza humo tumboni mwako. Mimi nilideti na wewe ndo akatokea Olo.
Unasemaje wewe? Nisikilize. Namtaka binti yangu akiwa hai. La sivyo nitakuua.
Nani amekwambia uniletee hapo hichi?
Olo, inabidi uwe na adabu na heshima japo kidogo kwa wazazi wako. Hata kama unahitaji mimi nikuoe, lakini mimi siwezi nikamwoa mwanamke ambaye hawaheshimu wazazi wake. Wazazi wanakupenda, wanakuthamini, wanakupa kila kitu. Wasikilize wazazi wako wanachokihitaji na ukifuate.
Wewe shujaa mpumbavu, imetosha sasa.
Pole binti yangu. Olo.
Niue, niue sasa. Niue. Tangaza kwa niue, niue.
Olo. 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 Amka binti yangu, enda ukale. Sitaki kula. Olo, please, hebu tenda ukale kwanza. Olo binti yangu, mbona unanifanyia kitu kama hicho lakini? Olo mama. Twende ukale mwanangu, naishije bila kula? Mwanangu. Olo binti yangu. Wewe unafanya nini?
Eh? Wewe, huu sio muda wa kulia tena.
Baba Olo, kama tujachukua maamuzi magumu, tunaweza tukamkosa binti yangu.
Usijali, atakaa sawa tu. Alafu sio mwanao, ni mwanetu. Hata mimi mwanangu pia.
Anakuwaje sawa? Olo nagonga mlango, hataki kufungua. Chakula tayari, hataki kula. Anaishije hivyo bila kula? Hivi unakumbuka Olo alisemaje? Alisema atajiua. Na hii ni dalili tosha. Baba Olo, chukua maamuzi. Nenda kwanza kamwangalie na wewe mtoto.
Basi nisubiri sasa. Muda sio mrefu sasa tutachekwa na watu. Kiko wapi? Wanajifanya sijui wanazo, wanajifanya wanampenda binti yao, wanamjali nini?
Mume wangu, unamaanisha nini?
Olo nimemkuta vichochoroni anaongea na wavulana. Olo kashaanza kuongea na wavulana. Kwa jicho langu hili nimemuona. Sasa kabla hajatucheka tuwacheke wao.
Hapo sasa mimi napata picha. Unajua kuna kisichana na muonaga unaga nacho sana Olo anatembea nacho.
Kile ndio kitakuwa kinamharibu akili. Sasa basi, mimi ninachoomba, huo uamuzi wako uliochukua kwamba Olo hapa atoke aende South Africa, bora tu aondoke mume wangu.
Bora.
Kwa sababu hapa tukichelewa chelewa atatuletea ujauzito humu ndani.
Ndio, atatutia aibu.
Na hii ni aibu, sio aibu, ni kashfa.
Sura yetu tutaiweka wapi sisi? Mbwembwe zote zinasema mtoto ameshindwa kufanya sijui hivi nini. Huyu aondoke. Ifanya mtoto mnamlea kitajiri sijui kitu gani hivyo kisomi. Watoto wetu sisi maskini hivyo tunacheka watu. Sasa yule wazo ni hilo hilo, aondoke aende South akakae huko huko atulie.
Yaani mimi kwa hilo mume wangu sina shaka. Aende akapambane huko na wazungu kuliko hii aibu kuja kuileta humu ndani.
Basi.
Halo.
Basi limeisha hilo.
Acha tu niende South Africa kama baba atakavyo. Lakini nakuahidi mpenzi wangu, nitarudi tu Tanzania na kila kitu kitakuwa sawa. Mimi najua baba ametaka niende huko ili kututenganisha mimi na wewe. Lakini mimi nakuahidi mpenzi wangu, hilo haitofanikiwa.
Miongoni mwa kipindi ambacho ni kigumu kwenye penzi letu ni kipindi hiki. Najua ni hisia gani ulizonazo juu ya hatima ya penzi letu. Najua ni maumivu gani unayoyapitia kama ninavyoyapitia mimi. Lakini najua baba atapambana kadri ya uwezo wake kuweza kuhakikisha mimi na watu waoane. Maneno yako yananipa faraja sana. Na mimi nakuahidi kwamba wewe nenda South Africa, kaa utakavyokaa, lakini nakuahidi kwamba pindi utakavyorudi tutatimiza ndoto yetu ya kuoana. Kwa hiyo achana na mambo ya kulia, usiumie sana, jua kwamba mimi nipo kwa ajili yako. Sawa baby? Nakupenda.
Olo, tafadhali. Kutokana na changamoto ambayo amepata kakaangu kwa kuachana na mwanamke wake, naomba tu mstiri.
Mbona kaka ameshastirika?
Kivipi?
Kitendo cha kaka yako kuachana na ule mwanamke ni stara tosha.
Usijaribu kunitoa kwenye lengo. Najua unafahamu fika ninachokimaanisha.
Kwa hiyo mkuja kumtongozea kaka yako, si ndio?
Wala mimi najaribu tu kukushauri hapa.
Huo ushauri wako siutaki. Naomba uondoke.
Olo, lakini
ondoka.
Haya, niondoke. Amekataa, amebadilika. Kwanza najuta hata kwa nini nienda kumwambia vile.
Nilijua Olo ana misimamo sana. Kwanza sikutegemea kama angerudi. Nilidhani ile ahadi yake ya kurudi ni ya uongo.
Yaani mimi ninavyoona kwa ushauri wangu, bora tu tafute mwanamke mwingine uoe. Lakini kuhusiana na Olo, mimi nishakata tamaa.
Hapo kwenye kuoa sasa, mdogo wangu, mara hii nitakuwa makini sana. Sintojali sura wala shepu. Nitamchunguza bata kabla ya kumla. Mbona nicheka mdogo wangu?
Hamna, nitakusaidia kuchunguza.
Mzee Banga, najua una furaha. Nimekuja kurudisha furaha yako uliyopoteza kwa muda mrefu.
Yaani sasa hivi hadi raha. Mnakaa wawili wawili hapo mnapendeza, cheki mlivyopendezana. Sasa yule jini alivyokuwepo, palikuwa hamna hizi. Kwanza silipendi, uko alipo atamani lipatikane balaa lolote limfikie.
Jamani wifi, yaliyopita mpita, tugange yajayo.
Sawa, ndo watu wanasema binadamu hawajakamilika. Ila mimi mwenzako kitu kikinikera, kiwe kibaya, kiwe kizuri, waga na kimwaga tu, moyo wangu uwe msafi.
Mdogo wangu na kisirani mdogo wangu.
Habari zenu?
Nzuri.
Samahani, nimekuja hapa mimi nina shida na kazi hata za kufuafua.
Hivi msichana mzima kweli kichwani huko? Una akili timamu?
Wifi, sasa wana uchizi gani? Mbona kaongea vitu vinavyoeleweka tu?
Yaani hapa kwa kifupi ni hivi binti, hamna kazi. Kazi zote wifi yangu anazifanya. Kwa hiyo fanya tu uende. Sawa eh?
Mbona umekuwa mkali sana jamani?
Yaani wifi, huyu msichana unayemuona hapa, unamuonea huruma eti mimi sijui namuongea maneno makali. Huyu msichana ndo alioharibu ndoa ya kakaangu na mke wake wa mara ya kwanza.
Oh, safi sana. Nipe mkono. Huyu ni msichana aliyefanya kazi yangu ipasavyo.
Kazi? Kazi gani?
Mzee Banga, kipindi unapitia zile changamoto, nilijitahidi sana kukusaidia, lakini nikagundua yule mwanamke sio mwanamke sahihi kwako. Ndio maana nikamtuma huyu msichana haje hapa. Nilipompa mke wako simu na vile vizawadi vyote, sio kwamba nilikuwa nampenda sana. Wapi. Ila nilijua tu kama nikimpa simu yule msichana atapumbazika na ile simu na ataacha kufanya majukumu yake. Na ndivyo hivyo ilivyokuwa.
Huyu msichana alipokuja akajitahidi kukurubuni na wewe ukaingia mkenge, na ndipo hapo mkaachana na mke wako. Kiufupi ni kwamba huyu msichana sio mtu mbaya wifi.
Kweli mapenzi ya ajabu. Yaani ulifanya juu chini hadi umpate mpenzi wako. Kaka hapo mpata mke.
Usijali. Nimejitahidi kadri niwezavyo ili tuwe pamoja tena. Hii hali niko hai, basi siwezi kumwacha Zebanga akateseka. Zebanga, nilikuahidi kwamba nitarudi kwa ajili yako, na ndo nimerudi, japokuwa ulishindwa kutimiza ahadi yangu, ukaamua kuwa mwanamke mwingine. Lakini nilitaka nikuache, ila nikaona sio sawa kama nikuache ukiteseka, na ndio maana niko hapa leo.
Olo, nakiri kwamba nilikukosea sana mpenzi wangu. Nilishindwa kutimiza kile tulichokubaliana kabla hujaondoka. Lakini siku zote hatima huwaga inabaki vile vile, labda itacheleweshwa tu. Licha ya kuwa nimevunja ahadi yako, lakini ukweli utabaki pale pale kwamba nakupenda na nitazidi kukupenda. Na kama unavyojua shida alipo kwangu siku zote tatizo huwaga ni wazazi wako.
Ya, ni kweli, ila nakuhakikishia kwa sasa hilo tatizo halitakuwepo tena. Nitaongea na wazazi wangu mpaka watanielewa.
Kweli?
Zopanga, mimi na mke wangu baada ya kufanya upembuzi yakinifu tuliona wewe ni mtu sahihi wa kuishi na binti yetu. Kwa hiyo tumekukunjulia nafsi kama binti yetu alivyokuchagua, alivyoonyesha misimamo yake. Kwa hiyo sisi kiroho safi.
Mzee, upo serious?
Nipo serious kijana.
Nawashukuru sana wazazi wangu kwa kuniamini na kunipa mtoto wenu. Lakini kiukweli sasa hivi siko vizuri kiuchumi. Naogopa kumchukua binti yenu na nikaenda kumnyanyasa kwa sababu ya maisha yangu kuwa magumu.
Kuhusu swala la kipato na uchumi, hilo usiwaze. Sisi wakwe zako watarajiwa tuko vizuri kiuchumi. Tutakuwezesheni na mtaweza kuishi maisha ya furaha na amani.
Ni kweli baba. Yaani juu ya hilo, toeni wasiwasi. Sisi wazazi wenu tupo. Tutawawezesha na mtaishi maisha mazuri yenye furaha. Si ndio binti yangu?
Baba, mama, naombeni mnisamehe sana kwa yote niliyofanyia. Najua nilikosea heshima, nisameheni.
Hapana binti yetu, tunajua huo ni msukumo wa maisha na mapenzi yalikukamata. Sasa sisi tunaheshimu hisia zako mwanetu. Hata huyu mama yako wakati namchumbia alinisumbua sana, na mimi kipato changu kilikuwa cha chini, nilikuwa maskini kabisa, lakini wazazi wake ndio waliniwezesha ni mpaka nikawa naishi maisha haya ambayo tunaishi sasa hivi. Kwa hiyo kweli kumbagua mtu huyu maskini, huyu sijui ana kipato, mimi nilikuwa naangalia tu, nafanya challenge kwa sababu sisi ni wazazi, lazima tuangalie mnapendana kweli, mnatakana kweli. Lakini baada ya kuona misimamo yako, sisi tumekupa baraka zote uishi na wewe mwanamume ambaye unamchagua. Kwa hiyo tuko pamoja na wewe mwanetu kwa kila hali na mali.
Usijali binti yangu.
Mambo.
Poa.
Mambo.
Tunaweza tukakusogeza hapo mbele.
Asante wifi, mimi nimefika tu naenda hapo.
Umefika?